Tafiti zinaonyesha 98% ya watu wanaoweka malengo yao huwa hawayatimizi na hawayafikii kabisa. Mwaka ulivyoanza, naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao waliandika malengo, na hivi tunavyozungumza unajiandaa kuandika malengo ya mwaka 2025. Pengine sasa hivi nikuulize, malengo yako mwaka huu umeachieve kwa kiwango gani? Lakini labda pia tuendelee kujiuliza, unapoweka malengo huwa unakuwa serious kabisa kwamba unamaanisha kupata hicho kitu ambacho umekiandika kwenye malengo yako, ama tu huwa ni mkumbo kwamba ukifika mwaka tunaweka malengo? Wewe huwa kwako unaichukuliaje? Ukichunguza kidogo utagundua mara nyingi huwa ni bendera fata upepo. Kwa sababu kila mtu anaweka malengo, basi unajiwekea malengo, sio bana? Sasa video hii itaenda kukusaidia wewe kufanikiwa kwenye mwaka wa 2025, kwa sababu tutaenda kujifunza namna ya kuweka malengo na kuyatimiza. Sio kuweka malengo. Ukikutana na mtaalamu anakufundisha namna ya kuweka malengo, achana naye. Jifunze namna ya kutimiza malengo, kwa sababu shida huwa sio kuweka malengo, shida huwa ni kuyatimiza malengo. Na kwenye video hii tutaenda kukupitisha kwenye framework ya namna ya kuweka malengo na namna ya kuyatimiza kwa lazima, hata kama ni mvivu. Tuwe pamoja. Kwa hiyo nakupitisha chap chap kwenye framework ambayo itakusaidia wewe uweke malengo vipi na uyafikieje. Ni kitu ambacho kinaenda sambamba, kwa sababu kuwa na malengo tu ni kama umaskini fulani. Malengo bila kuwa na namna ya kuweza kuyafikia ni ndoto kama ndoto zingine, na ni ndoto za mchana, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anaweka malengo na 98% ya watu hawawezi kuyafikia. Sasa twende ndani, tuende kujifunza namna ya kuweka malengo na kuweza kufanikiwa. Jambo la kwanza, lazima tuweke malengo ya namna mbili: malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu, miaka 3, miaka 5, miaka 10. Haya yanakupa picha ya kule unakotaka kwenda wewe. Sayansi ya mafanikio inasema hivi, inakuwa rahisi sana kufanikiwa ukiwa unaiona picha ya kule unakoelekea, ukiwa unaiona ndoto yako ya kule unakoelekea, inakupa motisha sana ya kuchapa kazi ili kuweza kuyaishi hayo maisha yako ya muda mrefu. Na hiyo ndio faida ya malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi faida yake ni kwamba ni hatua ndogo ndogo ambazo zinakuaminisha kwamba oh, kumbe is possible, kumbe inawezekana. Kwa hapo unakuwa na malengo ya mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3, mwezi mmoja, wiki moja, na malengo ya kila siku. Haya ni malengo ambayo yanakuonyesha aha, kumbe vitu ni achievable, kumbe ni vitu ni achievable, kumbe unaweza kuachieve vitu vya miaka 10. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na balance ya malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Na hatua pili sasa, kwenye malengo yako lazima uwe na malengo mbali mbali. Hii ni hatua ya pili. Unaweza kuwa na malengo ya kiuchumi, ya kifedha, unaweza kuwa na malengo ya kiafya, afya yako mwenyewe una maintain vipi, malengo ya mahusiano, kibiashara, kijamii na vyovyote vile, mahusiano kwa ujumla, kwa sababu mahusiano ni miongoni mwa vitu vya muhimu sana katika kufanikiwa. Unaweza kuwa na mahusiano ya maendeleo binafsi, wewe mwenyewe, personal development, kusoma, kujiendeleza, kuwa bora zaidi. Unaweza kuwa na malengo ya vitu, unataka kununua vitu vipi kwenye maisha yako kwa mwaka unaokuja na miaka mingine. Haya ni malengo tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako na vitu ambavyo unavihitaji. Na kitu kizuri zaidi cha focus kwenye malengo ni vitu ambavyo hauko navyo ama vitu unavyotamani zaidi kuwa navyo unaviweka kwenye malengo na kuweza kufuatilia. Kwa hiyo hii hatua ni ya pili ambayo itakusaidia kuweza kubalance vitu ambavyo unatakiwa kuviweka katika mkakati wako na kuweza kukimbia navyo. Hatua ya tatu ni miongoni mwa hatua ya muhimu sana. Utakapoandika malengo yako, hakikisha unaondoa vitu vyote ambavyo ni vikwazo vya wewe kufikia malengo yako. Kuna marafiki wanakupeleka sana kuangalia mpira, watoe. Kuna marafiki wanakupeleka sana kwenye betting, watoe. Kuna marafiki wanakupeleka sana kwenye kutokuwekeza kwa muda mrefu, kwenda kwenye biashara za muda mfupi, watoe. Kuna marafiki wanapenda sana kwenda kwenye upatu, watoe. Kuna marafiki hawakushauri vizuri kwenye biashara zako, watoe. Kuna ndugu wanakushauri usiwekeze, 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 utumie tumie tu, watoe. Kuna ndugu hawaamini katika malengo yako, watoe. Hakikisha unatoa vikwazo vyote vilivyoko mbele yako ambavyo vinakukwamisha. Mimi naamini mtu yeyote yule ambaye atasimama mbele ya ndoto yangu, mtu yeyote yule ambaye atadiriki kusimama kwenye njia ambayo mimi nataka kupita ili kufanikiwa, huyo ni adui yangu, bila kujali tuna uhusiano gani. Ondosha vikwazo vyote ambavyo viko mbele ya njia yako ya mafanikio. Itakuwa rahisi sana kuweza kufikia mafanikio ambayo unataka kwenda kuyafikia. Hatua ya nne, hakikisha malengo yako yameandikwa kwenye karatasi. Sijasema kwenye kompyuta, sijasema kwenye simu. Chukua kalamu mkononi, andika malengo yako kwa mkono kwenye notebook, kwenye karatasi. Ukiandika, Ubongo unasikia, ukiandika subconscious mind inasikia. Lakini kwenye hatua inayofuata ni muhimu zaidi kwa hatua hii ya nne, hakikisha malengo yako unayaandika, na sio tunaandika sehemu moja, yaandike kwenye sehemu nyingi nyingi zaidi. Andika ubaoni, andika kwenye notebook, andika sehemu, andika malengo yako sehemu nyingi kadri unavyoweza, na the more unaandika malengo yako ndivyo yanastiki kwenye akili na subconscious mind. Hiyo ni hatua ya nne. Hatua ya tano ni kutembea na malengo yako na unayaona kila siku. Uwe na kikaratasi ama kinotebook kidogo unatembea nacho kila siku unapoenda, ambacho kina malengo yako unayotaka kuyafikia. Hakikisha unapotembea unakuwa na kinotebook ama unakuwa na kikaratasi ambacho kina malengo yako wewe unayotaka kuyafikia. Nimeshaeleza vizuri, bandika kwenye friji yako, bandika kwenye noteboard, bandika kwenye ukuta ambapo unafanyia kazi, bandika malengo yako kila sehemu ambayo unaona mara kwa mara. Hii itakusaidia sana kuweza kuyaona kila siku. Unajua kwa nini huwa ufanikiwi kufikia malengo yako? Ni kwa sababu ukiandika Januari, unafunika, unakuja kuiangalia mwezi wa 10, unasema da, imekuwaje tena hapa? Mbona kama sijatimiza? Sasa unataka utimizeje na wakati ulikuwa hujui unachokifanya? Kwa sababu kama unaandika malengo ambayo huyaoni kila siku, wewe hujui unachokifanya. Unaishi maisha kwa mkumbo, unaandika malengo kwa mkumbo. You don't know what you are doing. Kama unataka kweli kujua unachokifanya, malengo yako yaandike sehemu nyingi, bandika kwenye ukuta, bandika kwenye ubao, bandika kwenye kompyuta yako pale, weka skrini ambayo ina malengo yako kila sehemu, yani unapoenda ukutane na malengo yako. Hii itakusaidia sana kukukumbusha na kukutia hasira kwamba uko nyuma, unatakiwa kuchapa mwendo. Na hiyo ni mbinu itakusaidia kuweza kufika mbali sana. Hatua ya sita, kwenye kile kinotebook ambacho umeandika malengo yako ama kikaratasi ambacho umekiandika ambacho utakuwa unatembea nacho kila siku. Ngoja ninywe kahawa ili niweze kukuambia vizuri. Hakikisha malengo yako unayatizama mara 4 kwa siku. Asubuhi ukiamka, wakati wa breakfast kama wewe unakula breakfast, wakati wa lunch kama wewe unakula lunch, na wakati wa usiku kabla ya kwenda kulala. Kila siku jitahidi kutengeneza hii tabia. Ni ngumu kwa mwanzo, lakini ukiweza kuifanya kwa siku 21 mpaka siku 31 mpaka siku 60 utafanikiwa kuijenga kuwa tabia, na ukifanikiwa hapo utashangaa maisha yako yatakavyobadilika. Kuyatizama malengo kila siku, kwanza unayaweka kichwani, lakini pili unagundua kwamba kila siku unakuwa unakumbuka, unakufahamu kile unachokifanya. Sio kama, hebu chukua mfano, mtu amekupigia simu kwenda kidimbwi, ama kwenda kutembea, ama kwenda kupiga starehe yoyote ile, na umetoka kuangalia malengo yako, unajua kabisa uko nyuma kiasi gani. Utagundua kwamba ni rahisi kufanya maamuzi sahihi kama kila siku na kila muda unaangalia malengo yako. Decisions ambazo tunazifanya kila siku huwa ni kwa sababu hatujui tuko katika level gani ya malengo na mafanikio ambayo tunatafuta. Kwa hiyo jifunze kuishi malengo yako kwa kuyatizama mara 4 kwa siku. Ukifanikiwa utashangaa namna ambavyo uwezo wako wa kufanya maamuzi utakuwa juu sana, na maamuzi ya kijinga kijinga ya muda mfupi, raha nyepesi, utatupilia mbali. Hatua saba, weka action plan. Action plan ni mpango kazi wa kutekeleza malengo yako. Ukiweka malengo, wewe umeweka malengo ya kupata shilingi milioni 2 kwa mwezi. Hakuna mpango wowote. Yaani umeandika tu nataka kupata shilingi milioni 2 kwa mwezi. Huna biashara, huna kazi, huna chochote unachokifanya. Hivi inawezekanaje wewe? Umekuwa mchawi. Ni lazima uwe na action plan ya kuweza kufikia malengo. Mimi wanasema hivi, huwezi kumanifest chochote kile unachotaka kwenye maisha yako bila kuweka nguvu yako katika kukipata. Tofauti na hapo utakuwa ni mshirikina tu. Hakutakuwa na tofauti yako wewe na mtu anaenda kuanga usiku. Eti umanifest kitu, umanifest nyumba, umanifest gari bila kufanya kazi. Haki ya Mungu. Anyway, kwa hiyo hakikisha una action plan. Weka malengo lakini kuwa na mkakati A to Z kwamba nataka kutengeneza shilingi milioni 2 ndani ya siku 10 zijazo. Na hiyo pesa nitaitengeneza kwa kufanya ABC. Nitauza Huu ujuzi wangu kwa mtu huyu na huyu na huyu. Hii ofa nitaiongeza kutoka shilingi 500,000 mpaka milioni 1 ili those are the plans ambazo zitakusaidia kufika hapo na sio wishes. Na hatua inayofuata ni kutengeneza mifumo. Mifumo ni nini? Mifumo ndicho kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuadapt kwenye kitu ambacho unachokifanya. Mifumo inakuja kutokana na tabia tunazozijenga. Huwezi kufanikiwa kupunguza uzito bila kutengeneza mfumo wa maisha ambao utakurahisishia kuweza kupunguza uzito. Nitakupa mfano. Unaweza kuwa na maarifa sana, unaweza kuwa na ujuzi sana, unaweza kuwa very talented, lakini kama hauna mfumo mzuri wa kuuza huwezi kufanikiwa. Sio kama unanifuatilia. Mfumo ni kitu cha lazima sana sehemu yoyote ile ili kuweza kufanikisha. Kwa hiyo usiwe na malengo tu, kuwa na malengo, kuwa na action plan, kuwa na mifumo na ujenge tabia ambazo zitakusaidia kuweza kuexecute malengo yako na kuweza kufikia kile unachotakiwa kufikia. Ukiwa na action plan na mifumo, sasa utakuwa unafikia malengo yako kisomi, kisayansi na sio wishes za kichawi eti kufumba macho na kuamini kwamba utafanikiwa. Ama wale watu wako wanakuambia TikTok, chukua chumvi, sijui weka, ogea, sijui chukua 1000 changanya na majani gani upate mafanikio. Niko pale naangalia, niko pale natengeneza video, utanikuta kama utatoboa. Lazima uwe na malengo na mkakati wa kufikia huko, ndiyo sayansi ya mafanikio inavyosema. Hatua ya 9, jifunze kuyaona mafanikio yako kabla hayajafikia. Malengo yako unayojiwekea especially ya miaka 5, miaka 10, jifunze kuyatizama mbele. Kaa, piga pause, fumba macho yako kidogo. Unaangalia sasa aina ya maisha unataka kuishi baada ya miaka 10. Nyumba unataka kuwa nayo, gari unataka kuwa nalo, aina ya familia unataka kuwa nayo, ofisi yako, kampuni yako. Tengeneza picha kubwa ya maisha unataka kuyaishi, ili ukifumbua macho ukienda kwenye haso ukapige kazi kinoma noma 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 kuweza kufikia hiyo ndoto unayoiona kichwani mwako. Kadri unavyojenga picha ya mafanikio, picha ya maisha unataka kuyaishi miaka 10 ijayo, ndivyo unavyojenga hasira ya kuweza kupambania kombe lako siku ya leo. Hakikisha unayaona maisha yako, hakikisha unayaona mafanikio yako, hakikisha unayaona malengo yako ya miaka 10 kabla hayajafikia. Hiyo itakuongezea ari, nguvu na imani ya kuchapa kazi siku ya leo kuweza kufika huko mbali. Kila siku hakikisha unajitathmini na kila siku hakikisha unaishi kwa mpango kazi. Usimalize tu siku yako ukaenda siku inayofuata kama ndege. Jitafakari, jitathmini, siku yako imeendaje? Mambo uliyojipangia kuyafanya umefanikiwa? Umefanikiwa kwa kiwango gani? Kitu gani kimekufelisha ambacho unataka kuimprove siku ya kesho? Kila siku iendayo kwa Mungu, hakikisha unajiridhisha. Je, siku ya leo nimetimiza wajibu wangu? Kama hujatimiza, uimprove siku ya kesho. Na kabla hujamaliza, weka mpango kazi wa vitu vya kwenda kuachieve siku ya kesho. Angalau uwe na mambo matatu makubwa ya kuachieve siku ya kesho ambayo unalala ukiwa umeandika na akili yako inakuwa inatafakari namna ya kupata majibu. Hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kulifanya. Na hilo ni jambo la 10. 11, jifunze kutathmini wiki yako kila inapoisha. Jumapili binafsi huwa napenda kutumia Jumapili, unatafakari malengo yangu ya wiki nimeyafanyia kazi kwa kiwango gani, nimewezaje kuyaishi, wapi nimefanya vizuri, wapi nimefanya vibaya, wiki ijayo ni improve kitu gani. Na baada ya hapo unaweka mpango wa wiki unayofuata. Usianze wiki kama hauna mpango kazi. Usianze siku kama hauna mpango kazi. Fanya tathmini kila baada ya muda na itakusaidia sana kuweza kujua unapotoka na unakoenda. Na hatua ya 12, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi jifanyie utaratibu wa kutathmini mwezi wako ulivyoenda. Binafsi huwa nafanya Jumapili ya mwisho, wewe unaweza kuweka siku ya mwisho wa mwezi, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini muhimu ni kwamba unapofika mwisho wa mwezi unaangalia mambo ambayo nilikuwa nimejiwekea kuweza kufanya. Nilikuwa nimejiwekea labda kutengeneza hii kozi ama kuandika hiki kitabu ama kuwa nimekuza mitandao yangu kwa kiwango hiki ama kutengeneza content kwa kiwango. Malengo yako ya mwezi yaangalie umefikia kwa kiwango gani na kiwango gani umefanya vizuri, wapi umekwama, mafunzo ni yapi ambayo yatakusaidia kuweza kuboresha Mwezi unaofuata. Na hizi tathmini utakuwa unazifanya hivyo hivyo kwa kota, kwa maana ya miezi kulia miezi mitatu mitatu ama miezi 6, mwaka na kuendelea. Kadri unavyofanya tathmini na kusaidia kuweza kujua pale unapokwama, pale ambapo unafanya vizuri, kuweza kuongeza zaidi na kuweza kuwa kwenye momentum ya kuweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi. Na ili kuwa mtu mwenye kiwango cha juu cha mafanikio, hasa katika kuuza ujuzi wako, uwezo wako, kipaji chako, maarifa na kutumia uwezo wa ndani kuweza kuwafikia watu wengi, nimekuandalia kitabu maalum kinachoitwa Wewe ni Mgodi, ambacho kitaenda kubadilisha namna unavyoichukulia dunia na namna unavyochukulia mafanikio, fedha na thamani kutoka kwako. Nimekuwekea link kwenye description, nenda kakitizame na utaenda kuenjoy namna ambavyo ni rahisi kuweza kubadilisha kiwango cha fedha unachoingiza.